Naitwa Omari Mseha, ni katibu wa TARA, Tanzania Association of Radiographers, chama cha wanataaluma wote wanaosimamia habari za X-ray, ultrasound, CT scan na MRI. Tuko Morogoro leo tarehe 13 na 14 kwa ajili ya maadhimisho na mkutano mkuu wa chama cha radiografia duniani. Maadhimisho ya kila mwaka ya World Radiographer Day ambayo yanaadhimishwa kila tarehe 8 ya mwezi wa 11 ya kila mwaka. Maadhimisho hayo tuliyafanya kwa uchunguzi wa awali wa saratani ya tezi dume na saratani ya matiti katika hospitali za moja inaitwa iko Ilala Bungoni inaitwa Raditech na nyingine iko Temeke inaitwa Raditech. Kwa kilele cha maadhimisho hayo ya tarehe 8 mwezi wa 11 kimeendana na mkutano huu mkuu wa chama kwa wanachama wote kuja kujifunza mambo yote yahusuyo habari ya radiography. Kwa hiyo nashukuruni sana Global Media na media zote kuweza kuja na kuweza kutoa habari ili watu na jamii iweze kuelewa habari ya radiolojia na habari ya radiographer na watu wapate mwanga mkubwa wa habari ya X-ray, ultrasound, CT scan, MRI pamoja na vifaa vyote tiba vya uchunguzi na saratani na mionzi ya kutibu. Bado kuna jamii kutokuelewa habari ya watu wanaokunywa maji ya madafu na nazi wakihusianisha na habari ya kuugua busha, kwa kitaalamu tunaita hydroceles. Hydroceles ina sababu nyingi, lakini sio sababu hiyo ya moja kwa moja ya kusema kwamba ukinywa maji ya madafu inapelekea habari ya tezi dume. Tutoe uelewa mkubwa kwa jamii kuelewa kwamba habari hizo za kunywa maji hayo ya madafu haihusiani moja kwa moja na habari hiyo ya tezi dume. Tezi dume au hiyo habari ya hydroceles ni vitu viwili tofauti. Hydrocele tunamaanisha sehemu ya korodani inakuwa imejaa maji, lakini kuna aina nyingi ambazo zipo kitaalamu, lakini sio maji hayo yanahusiana na madafu. Kwa kifupi ni hicho kwa jamii kuweza kuelewa, kwa sababu imekuwa mkanganyiko hasa wanaoishi ukanda wa pwani wakihusianisha kwamba yale madafu yanayopelekea kuugua mabusha.
Naitwa Catherine Malika, ni radiographer na ni mkufunzi katika chuo cha radiography pale Muhimbili kwa miaka mingi kidogo. Chama cha wataalamu wa radiolojia Tanzania ni chama ambacho kinawaleta pamoja wataalamu hawa ambao wanafanya kazi katika idara za mionzi katika mahospitali mbalimbali, kuwaweka pamoja na kuweza kuwashirikisha mambo mbalimbali ambayo kila mmoja anayafanya katika idara yake, lakini tunapokutanika pamoja hapa tunashirikishana uzoefu unaotoka sehemu tofauti tofauti, lakini uwepo wetu wa pamoja hapa pia huo unatuwezesha sisi kuweza kuwaleta watu ambao kwa mfano watunga sera kujibu yale masuala ambayo ni ya kisera, ambapo uwepo wao hapa huo unawasaidia kutoa jibu la pamoja ambalo lingesaidia kutatua matatizo ambayo mtumishi kama mtumishi anapokuwa kwenye eneo lake la kazi peke yake angeweza kushindwa kupata ufumbuzi au hata kuamua kupata ufahamu kwamba nitumie njia gani kuweza kutatua tatizo hilo. Lakini pamoja na hayo masuala ya kisera na pamoja na masuala yale ambayo tunashirikishana ya uzoefu katika maeneo ya kazi, lakini vile vile kuna masuala ya kiuzoefu. Kuna wenzetu mbalimbali ambao wako masomoni ambao wanapata nafasi ya kufanya uchunguzi, tafiti mbalimbali, na kupitia hizo tafiti zao katika platform kama hizi wanapata nafasi ya kuwasilisha matokeo ya tafiti zao, kushare experience ya hizo tafiti kwa wenzao, na hilo inatoa elimu kwa wataalamu kutambua kabisa kwamba kupitia mikutano kama hii tunaelimika, tunaamsha ari za vijana kwenda kutaka kusoma zaidi na kuweza kupanua ufahamu wao zaidi kupitia kwenye makongamano kama haya. Kwa hiyo sio tu kama tunakaa pamoja na kuelezana tu vile ambavyo tunaifanya katika idara zetu, lakini vile vile tunaamsha ari ya kujiendeleza zaidi kimasomo, na katika kujiendeleza kunaweza sio tu kama kinamuongezea mtu kipato, kwa maana akisoma anapata elimu na akipata anaongezewa labda mshahara, anapata promotion, lakini anaongeza ujuzi na utendaji wake wa kazi, na matokeo ya elimu hiyo itamsaidia kuboresha huduma ambayo anakwenda kuitoa katika jamii ambayo anaitumikia.
Kwa jina naitwa Anicet Gicha Kaswaga, ni radiographer, ni mshiriki wa mafunzo haya, nimetokea wilaya halmashauri ya mji Kasulu. Nimefurahi kwa sababu tumeweza kukutana na watu, tumebadilishana mawazo, mambo mengi ambayo yalikuwa yananipa shida nikiwa peke yangu, kwa hiyo niweze kupata ufumbuzi. Kwa hiyo ni kozi ambayo ni mafunzo ambayo yameleta manufaa kwangu.
Majina mimi naitwa Daniel Saidi Tumfunde, ni teknolojia mionzi kutoka hospitali ya Kitonka Medical Hospital ambayo iko Dar es Salaam, Mzambarauni, Gongo la Mboto.
Umuhimu wa mafunzo kwanza yanatuongezea sisi ujuzi, lakini pia yanatukumbusha baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tumesahau. Unajua ukitoka shule sio sehemu utapoenda utapractice kila kitu. So kupitia mafunzo yanatukumbusha, lakini pia tunaweza kubadilishana mawazo. Katika hospitali fulani wanafanya hivi, sisi tunafanya vile. Kwa tunabadilishana mawazo, lakini pia inatukutanisha na wanafani, tunakutana na waliotutangulia, wadogo zetu, lakini pia among of the us ambao tumemaliza pamoja, tunaweza kukutana na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo kitu ni muhimu sana na nimependa kuwa hapa.
Naitwa Anna Rafael Kiupe, ni radiographer, nafanya kazi Dar es Salaam Kigamboni, hospitali ya Navy. Kwenye hii semina nimefurahi kwa sababu ninaweza kujifunza vitu ambavyo vingine nilikuwa sijajua before, lakini kwa sasa tumepata kuvijua na pia kuupdate vitu ambavyo natakiwa kujua zaidi. Kwa hiyo nimefurahia kwa sababu nimeweza kujua vitu ambavyo before sikuwa navijua kiundani zaidi, lakini sasa nimepata in detail vizuri.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii. Suyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.